Wakati tayari Yanga wamethibitisha kuingia makubaliano ya kusaini mkataba na La Liga kwa ajili ya kuingia katika mfumo mpya wa uwekezaji. Wapo baadhi ya wadau mbalimbali ambao pia wameweza kuweza kutoa maoni yao ama wamekuwa pia na mitazamo tofauti tofauti kuhusiana na hilo ama kuhusiana na jambo hilo kubwa ambalo klabu ya soka ya Yanga wanaenda kuweza kulifanya ama wanatarajia kuweza kulifanya. Kwanza ni kwa ajili ya maendeleo ya klabu kwa ujumla, lakini pia hii ni furaha pia kwa wapenzi, wanachama pamoja na mashabiki wa klabu hiyo, kwa sababu mambo yanaenda kuweza kubadilika na baadhi ya vitu tutaanza kuviona pia vikifanyika kwa usahihi kabisa bila ya kuwa na longo longo yote. Sasa utasikia baadhi ya maoni ya wadau kuhusiana na mchakato huu ama kuhusiana na hiki ambacho Yanga wanaenda kuweza kukifanya, na kati ya hao ni pamoja na wale ambao ni wanachama hai kabisa wa klabu ya soka ya Yanga ambao baadhi yao wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti ama wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na hili. Ni kipi ama ni yapi utayafahamu? Ni kukaribisha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante na heshima kwa wote ambao tayari wamekwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Kwenye taarifa zetu ambazo zimepita, nina imani kwamba umesikia ama nilikufahamisha kuhusiana na mchakato ama kuhusiana na Yanga kutilia saini makubaliano ya mkataba wao kati ya wenyewe pamoja na La Liga ambao wanasimamia ama niseme kwamba wako pamoja na Yanga katika kuhakikisha kwamba swala hilo linafanikiwa ama huo mchakato ambao Yanga wanaofanya unaenda kuweza kufanikiwa kwa urahisi zaidi. Na tumesikia kutoka kwa Dr. Mshindo Msolla pia ambaye amekuwa akieleza mengi ama alieleza kuhusiana na mpango huo wa Twenzetu Mabadiliko. Kama ilikupita ama kama ulipitwa, basi nitakufahamisha hapa pia utamsikia Dr. Mshindo Msolla akizungumza pia moja kwa moja kuhusiana na swala hilo.
Huu ni mpango wa muda mrefu na lazima tufikie mahali tunapoanzia. Kwa hiyo tarehe 30 hiyo tutasaini mkataba na La Liga. Na sisi kama klabu kama Yanga tunadhani hii ni fursa pekee, timu ya kwanza bara la Afrika kusaini mkataba na La Liga. Na tukifanikiwa hilo, na imani sasa safari yetu kwenda kunako kwa tuwe aina ya klabu ametakiwa iwe, tutafanikiwa. Kwa hiyo maelezo mengine ya ziada zaidi kuhusiana na hilo tutazungumzia siku hiyo ya saini. Faraja ni kubwa kwa sababu katika ahadi zangu tano wakati wa kampeni, namba 1 ilikuwa ni kuleta umoja na kupeleka timu jirani na wananchi. Namba 2 ilikuwa ndio hilo, kurekebisha na kuleta mfumo mpya wa uendeshaji. Namba 3 kama swala la utawala bora. Namba 4 kuendeleza miradi ambayo tumeikuta na kuanzisha mipya. Namba 5 kujenga timu. Kwa hiyo nadhani haya matano ili kufanikiwa lazima kwanza namba 2 ile ifanikiwe. Sidhani kama mwana Yanga ambaye anapenda maendeleo, ili jambo limezungumzwa miaka 10 iliyopita. Jambo hili limezungumzwa miaka 10 iliyopita kwamba wataka waelekee kule. Kwa hiyo sidhani kama kuna mwana Yanga yeyote ambaye atakuwa anapata ukakasi. Nadhani wanaona hii ni fursa, kwa sababu kama waliamua 2010 na imechukua miaka 10 kufikia hapo tunapotaka kwenda. Nadhani kila mwana Yanga ana shauku ya kuona kwamba lile ambalo lilijadiliwa mwaka 2010 likaingia kwenye katiba, sasa leo baada ya miaka 10 inaanza kutekelezwa. Kwa nadhani hakuna mwana Yanga ambaye hafurahi kuelekea kule. Wote ni wazuri definitely, lakini kwambie ukifungua hapa WhatsApp yangu sasa hivi, sababu nimefunga, utakuta wachezaji karibu 40 nimeshaletewa tayari, wana nafasi tofauti. Kwa hiyo ni swala tu la ujue, uwe focus na upate watu wengine ambao wanamfahamu mchezaji yule kule alipo. Maana swala la kuangalia tu kwenye nani mtu anatengeneza, lakini kama mtu anasema anatoka Togo, tunaongea na watu wa Togo kule wengine kabisa wanaojua kuhusu kile, na tukishakuwa na uhakika basi ni kazi rahisi, lakini tutahitaji tusifanye makosa. Anaweza kuwa anamfahamu scout fulani au manager fulani wa wachezaji, akaongea naye tu kule, labda yuko South Africa, kama bwana vipi wachezaji wako, basi bwana kuna Yanga anamtafuta huyu, Simba anamtafuta yule, basi inakuwa ni habari, lakini sisi tunajua tunaelekea wapi.
Sawa, sasa achana na Dr. Mshindo Msolla ambaye amezungumza hapo ama hicho ambacho ameweza kuweza kukizungumza. Moja ya wanachama ambaye anafahamika kama Chibula, Yeye amejaribu kuhoji na kutaka kuweza kufahamu kwamba Yanga pamoja na La Liga wanatia saini kuhusiana na nini ama wanasaini kuhusiana na nini. Amejaribu kuweza kuhoji. Huyu ni mwanachama wa klabu ya soka ya Yanga ambaye amependa kutaka kufahamu kuhusiana na hilo, na haya ni mazungumzo ambayo yalifanyika moja kwa moja kupitia Sports Extra ya Clouds FM, na alizungumza ya kwake ama aliweza kuhoji, na hivi ndivyo ambavyo ilikuwa ama hichi ndicho ambacho ameweza kuweza kukizungumza mwanachama huyu hai kabisa wa klabu ya soka ya Yanga baada ya Yanga kusema kwamba wanaenda kuweza kutia saini makubaliano ama kuingia mkataba na La Liga rasmi kwanza mchakato wa kuelekea katika mfumo mpya wa kisasa.
Mi naitwa Edgar Chibula, mwanachama namba 817, kadi namba 817. Mimi ninachokisema, yani tuliambiwa kwamba GSM ni mshauri, ametafuta mshauri wa kuja kuingia makubaliano na Yanga juu ya mabadiliko, na kila mwana Yanga anahitaji mabadiliko. Sasa mchakato, tuliambiwa na viongozi wa Yanga kwamba mchakato unafanyika na mchakato utakuwa unakwenda kushirikisha mwanachama mmoja mmoja, wanachama kikundi na kadhalika, ili waridhie kwa pamoja. Ninacho wasiwasi yangu nini, tunachokwenda kusaini Jumapili ni kitu gani? Kama mchakato ndio unaanza, kinachosainiwa Jumapili ni nini? Kwa sababu tunaambiwa kwenye vyombo vya habari na promotion mbalimbali kwamba GSM, Yanga na La Liga wanasaini mkataba. Mkataba gani? Kwa sababu tuko ndani, hata mchakato wenyewe haujaanza. Wanasaini vitu gani ambavyo hawajatushirikisha? Na mimi nataka kuambia wanachama wenzangu, nataka kuambia viongozi wenzangu, hakuna sababu, tunawaamini, lakini ili twende pamoja, tushirikiane, watuambie kila hatua. Sasa kinachosainiwa Jumamosi hatukijui. Nimejaribu kumsikia msemaji wa Yanga anasema kutakuwa na mashirikiano ya baadhi ya timu za La Liga na La Liga yenyewe kama kampuni. Sasa hayo ndio wanakwenda kusaini Jumamosi, au hayo ndio mapendekezo ya hiyo rasimu itakayokuja kuhusu mabadiliko? Na nimesema kwamba wasitumie kigezo cha mabadiliko kuonekana watu wanaohoji mambo ya msingi ndani ya mabadiliko kama ni wapinzani wa mabadiliko. La hasha. Kwa hiyo mimi nataka tu viongozi wenzangu waniambie, viongozi wangu waniambie Jumapili wanasaini kitu gani? Mimi sijui, na inawezekana tuko wengi tusiojua.
Lakini Chibula, ni mapema sana, pengine Jumapili baada ya kusaini wanaweka bayana ni kitu gani wanachosaini. Mbona umekuwa na haraka sana kutaka kujua hili?
Kampuni inatoa ushauri, ushauri wameutoa, unasaini nini sasa? Tumeambiwa kampuni inakuja kutoa ushauri namna gani mabadiliko bora ndani ya Yanga iweze kuendeshwa, ndio wanakuja sasa kutupa huo ushauri. Maana yake ule ushauri watakaokuwa wanautoa kwa viongozi, wanauleta chini kwa wanachama, na ni lazima tufanye mabadiliko kulingana na mazingira yetu. Hatuwezekani tukajifanya Yanga tuko Ulaya, Yanga tuko Afrika, kuna pengine tunavyoona vitatusaidia. Sasa kama hiyo kampuni inakuja kwa ushauri wa mabadiliko, wanachosaini leo kesho kutwa ni nini? Wanasaini nini? Wanasaini nini?
Lakini kwa upande mwingine Chibula, La Liga ni kampuni ambayo inakuja kama consultant katika hili na huo mchakato mzima, pengine wanasaini makubaliano ya malipo na vitu vingine. Wewe unakuwa na hofu gani hasa?
Sasa haya malipo sisi tunaambiwa, ndio maana nasema kila kitu lazima kiweko wazi. Sisi tunaambiwa GSM anafadhili mchakato huo, anaufadhili, maana yake analipa yeye hizo gharama. Sasa kama GSM analipa yeye, alitakiwa GSM ndiye asaini na La Liga gharama hizo kama zipo. Sisi tulihitaji ni material, kama na sisi tunatakiwa kuchangia tuulizwe na tujue tunavyochangia tunazilipaje, lakini huwezi kuingia kwenye mkataba ya kina Mangunga bana.
Bana, lakini wewe hofu yako ipo wapi kwamba kuna mambo yatakuwa pengine yamejificha ambayo yanaweza kuibebesha mzigo klabu ya Yanga, ndio wewe uko huko?
Hayo uliyoyasema, hayo ndio hisia zenyewe zinazokuja. Inawezekana kuna vitu vingine hatuvielewi. Mimi sidhani kama wana nia mbaya. Inawezekana wakati mwingine unaweza ukajikuta umepelekwa kwa sababu ya shida zako, ukapelekwa sehemu ambayo wewe hukutaka kuijua, ila unaposhirikisha wenzako, tutakwambia hapa si sahihi, twende hivi. Tunahitaji mabadiliko ya pamoja, hatuhitaji ukinzani katika mabadiliko hayo, kwa sababu wanakwenda kusaini nini? Wanakwenda kusaini makubaliano yatakayokuwa Au wanasaini ushauri au wanasaini gharama? Ni vitu gani wanakwenda kusaini? Ni kitu gani wanakwenda kusaini bosi?
Haya, na imani kubwa umeweza kuweza kusikia. Hayo ni mazungumzo kama ambavyo nimekwambia ya moja wa wanachama wa klabu ya soka ya Yanga ambaye aliweza kuweza kuzungumza moja kwa moja kupitia Sports Extra ya Clouds FM baada ya kutamani kutaka kujua ama ni kama aliamua kuja naye na hoja zake. Sasa takaribisha pia maoni mengine ama watu wengine pia mitazamo tofauti tofauti na kile ambacho pia wanakifikiria kuhusiana na swala hili ambalo Yanga wameamua kuweza kulivalia njuga kuelekea katika mfumo wa mabadiliko. Wacha nipitie baadhi ya maoni kwenye taarifa zetu mbalimbali. Kuna maoni ya Elias William, anasema kwamba Yanga ndiyo sawa. Halafu asante kwa Rafa Lee pia kwa maoni yako ambayo umeweza kuweza kutuandikia. Lakini pia Rashid White yeye anasema kwamba kwa marefa hawa wa Tanzania ni ndoto, somo wamedhamiria kombe lenyewe linapelekwa Usukumani kwa mjomba. Haya ni maoni ya Rashid White kwenye taarifa zetu mbalimbali za hapa Voice Kitaa TV. Lakini pia Jaribu Juma anafahamika hivyo, anasema kwamba kocha wa Kagera ndio atakuwa kocha msaidizi. Yeye amezungumzia kuhusiana na taarifa inayomhusu Thierry Hitimana ama Hitimana Thierry, kocha wa Namungo ambaye anatajwa kuweza kutua katika kikosi cha Yanga kuwa kocha msaidizi. Ndivyo ambavyo ameweza kuweza kuzungumzia kuhusiana na hilo. Lakini pia maoni ya Jackson Luziro, yeye anasema kwamba anamsubiria sana kwa hamu Makambovich ama Heritier Makambo. Lakini pia mwingine hapa ni Mohamed Omar, yeye ameandika anasema kwamba Nugazi na kukubali sana. Haya, mwingine anasema kwamba New Yanga, huyu ni Jacobo Mwise, yeye ndivyo ambavyo ameweza kuandika ama hicho ndicho ambacho ameweza kukiandika. Lakini pia Sule Yahaya Sule yeye anasema kwamba welcome Eric Rutanga Jangwani. Anazungumzia kuhusiana na taarifa zinazomhusisha mchezaji wa Rayon Sports, namzungumzia Eric Rutanga. Lakini pia asante kwa Renana Mawazo, lakini pia asante kwa Musa Maganga, lakini pia asante kwa Zawadi Sichone na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kuiandika maoni yao. Na wewe pia una nafasi ya kuweza kufanya hivyo, alafu mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi. Nikukumbushe, ili uwe wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi tu kupitia hapa Voice Kitaa TV, basi jiunge kwa kusubscribe.
Wape salamu.